Kwa majina naitwa Hatibu Kinyafu kutoka kampuni ya Agricom Africa. Kwa safari hii katika maonesho haya ya Nane Nane 2020 tumewaletea wateja wetu mashine mpya aina ya Kubota trekta horsepower 45. Mashine hii ina sifa nyingi sana. Nikianza na sifa mojawapo, kwanza ni four wheel drive, alafu pili ni ina piston nne na ina nguvu na inafanya kazi katika mazingira yote, kwenye ardhi kavu na pia katika ardhi ambayo yenye hali ya topetope, kwa zumuni ya kuvuruga. Kwa wale wakulima wa mpunga ambao wanapenda kulima kisasa kwa kutumia mashine za kisasa, basi ni lazima uwe na mashine kama hii kwa ajili ya kuandaa shamba vizuri na zile mashine za kupandia ziweze kupita vizuri kabisa. Mashine hii pia ina sifa nyingine kwa wale watumiaji wa kilimo cha mpunga wanaolima hususani katika sehemu za vijaruba vijaruba, ina uwezo mkubwa sana wa kukata kona kwa haraka, alafu na pia vile vile ina uwezo wa kuzuia kuingia maji kwenye injini au kwenye gearbox hata katika difu, kwa sababu sehemu zake nyingi sana zimetengenezwa madhubuti kwa ajili ya kuzuia maji yasiingie ndani ya injini au gearbox kwa ajili ya kuleta madhara. Kwa ni mashine ambayo mteja wetu kama utakuwa nayo, ni mashine kwa kweli ambayo utajivunia, na si tu kwa matumizi ya kwako wewe, pia vile vile unaweza ukatumia kwa ajili ya kuwasaidia ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kukodisha kupata kipato. Na kama tunavyofahamu sasa hivi Tanzania tumeingia katika uchumi wa kati, kwa hiyo ni vyema wakulima tujitahidi kutumia zana za kisasa ili kuweza kupata tija na mazao bora na ambayo yatakayokuwa na thamani kwenye masoko, hususani masoko ya ndani pamoja na masoko ya nje, ili kuweza kupanda zaidi kiuchumi. Tukiachana na Kubota trekta, pia vile vile tuna pawatila ambazo ni trekta ndogo kwa ajili ya wakulima wa levo ya chini. Pawatila sifa yake kubwa, ina uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa tukilinganisha na matumizi ya wanyamakazi, kwa sababu sasa hivi tumeshasonga mbele sana. Kwa hiyo hatuna budi kuachana na kile kilimo cha kutumia wanyama, tutumie sasa zana ili kuweza kupata tija zaidi. Kwa hiyo sisi kama Agricom tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wakulima pamoja na watu mbalimbali wanaohudhuria katika maonesho haya kuja kujifunza elimu juu ya matumizi sahihi ya zana za kilimo. Na pia vile vile katika maonesho haya ya Nane Nane kuna wadau wetu wa aina mbalimbali kama watu wa taasisi za kifedha ambapo wanawezesha wakulima jinsi gani ya kuweza kupata zana za kilimo kwa njia ya mikopo. Na pia vile vile kuna watu wa mbegu na kuna taasisi nyingine nyingi ambazo ziko hapa katika uwanja huu wa maonesho ambao pia hawa wote ni wadau wa kilimo. Tunawakaribisha sana, karibuni.